Umoja wa Makanisa jijini Arusha umefanya mkutano katika uwanja wa mpira ujulikanao kama Sheikh Amri Abeid kuadhimisha kifo cha Yesu Kristo ikiwa ni Ijumaa Kuu. Katika mkutano huo, Askofu Peter amesema watu wanapotafakari kwa habari ya msalaba, Mungu anawahesabia haki.
Tunapotafakari kwa habari ya msalaba, tunapotafakari kwa habari ya kazi ya Yesu kufa msalabani, nataka nikutangazie kama mtumishi wa Mungu, Mungu amekuhesabia haki, Mungu amekupa neema yake, umekombolewa na nguvu za giza. Sasa ule ufalme wa giza ule ndio kulikuwa na malaana ya mababu. Siku hizi kuna watu wanakwenda kuwakomboa watu na laana, na watu wengine ni Wakristo, ni waamini. Acheni kuhangaishwa.
Naye mchungaji Amani Michael kutoka kanisa la Anglican Kaloleni jijini Arusha amesema siku hiyo imekuwa ya furaha.
Tumekuwa na ibada ya pekee sana. Tumekuwa na mkusanyiko wa kanisa la Arusha kutoka pembe kuu tatu. Pembe ya kwanza ni TEC Catholic. Kwa maana ya makanisa yote ya Katoliki tumeunganika katika viwanja hivi vya stadium kuungana pamoja na Wakristo wengine. Pembe ya pili ni makanisa ya CCT ambayo yanajumuisha makanisa yote ya Kiprotestanti au makanisa ya Kiinjili. Lakini pembe ya tatu ni makanisa yote ya Kipentekoste. Tumekuwa na ibada ya baraka sana, na lengo la ibada hizi ni kudumisha na kujenga umoja wetu wa kanisa la Arusha, ni ili kuhakikisha ya kwamba sisi watu wa kanisa la Arusha tunamwabudu Mungu bila kuwa na matabaka yoyote. Tunaweka matabaka yetu pembeni ya udhehebu ya udini na kuweka umoja wetu kama mwili wa Kristo. Lakini jambo la pili ni kuhakikisha ya kwamba Arusha tunakuwa mamoja kwa ajili ya kulitangaza jina la Kristo, na ndio maana kuna vikundi mbalimbali ambavyo vinamwabudu Kristo. Wewe ambaye haukuweza kufika katika viwanja hivi, katika uwanja huu wa mpira wa stadium mjini Arusha, basi ukapate kushiriki kule kanisani, ukapate kushiriki ibada za Pasaka, kwa sababu ibada hii ya Pasaka ni kukumbuka kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Leo ni mapito, ni mapito ya mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo, lakini inatupeleka kwenye kilele cha sherehe ya Pasaka ambayo ni ibada maalumu sana, ambayo sisi kwetu inatupa alama ya ukombozi, alama ya ushindi na alama ya kufufuka kwetu kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Mungu wa mbinguni akubariki sana.
Pamoja na kuwepo kwa mkutano huo wa Umoja wa Makanisa, kwaya ya Tumaini Kaloleni imeandaa mkutano mwingine unaojulikana kama Kwaya Festival.
Lakini katika kipindi hichi cha Pasaka, kwaya ya Tumaini imekuletea ibada kubwa maalum na ya kipekee kabisa. Ni ibada ya uimbaji inaitwa Kwaya Festival. Kwaya Festival ni ibada ambayo inaunganisha vikundi kutoka sehemu mbalimbali za Tanzania ili kukutana hapa Arusha kwa ajili ya kumsifu na kumtengenezea Mungu ibada ya kipekee. Kwaya Festival inachukua kwaya ambazo tayari Mungu amezipa jina katika ardhi ya Tanzania na zinakutana hapa zikiwa zinapiga live. Hakuna kupiga CD, hakuna kutumia sequence ya muziki wa kutengeneza kwenye vinanda, lakini drums zinapigwa live, gitaa zinapigwa live na vinanda vinapigwa live. Kwa uimbaji wote ni wa live. Na kwa mwaka huu wa 2019 tamasha hili, ibada hii itafanyika tarehe ya 28 ya mwezi wa 4 mwaka wa 2019, naongelea wiki ijayo, yani wiki moja baada ya Pasaka. Kwa hiyo ni sehemu nzuri sana ya wewe kuja na familia yako. Na Mungu ametupa kwaya kutoka Dar es Salaam, ni kwaya tatu. Tuna kwaya ya CBC Chang'ombe, tuna kwaya ya KKKT Uinjilisti Kijitonyama, na tuna kwaya ya Efata Moravian kutoka pale Msimbazi, Uhuru Msimbazi. Na kutoka Dodoma Mungu ametupa kwaya ya Uvuke. Na kutoka Moshi Mungu ametupa kwaya inayofanya vizuri sana kwa sasa, kwaya ya Mamajusi kutoka hapo Moshi. Kwa hiyo jumla ya kwaya kutoka nje ya Arusha ni kwaya tano.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ninaitwa Dorcas Michael. Kwanza kabisa ninapenda kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya Ijumaa hii ya leo, Ijumaa Kuu, ambapo kwa sisi wa Kristo tunakumbuka mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo aliyopata pale msalabani kwa ajili yetu. Ibada imekuwa nzuri sana, lakini pia nimejifunza kitu kikubwa sana, kumtegemea Mungu ambaye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Kutambulisha Kwaya Festival ambayo imeandaliwa na Kwaya ya Tumaini kutoka St. James Kaloleni Arusha.
Tukio hili linatarajiwa kutokea wiki ijayo tarehe 27 ambapo itafanyika Moshono. Tutakuwa na session ya uimbaji, kwa hiyo wote mnakaribishwa. Kiingilio ni 50,000. Unaweza ukaja na familia yako pamoja na watoto, watakuwa pia wanalipiwa sehemu kidogo ya amount, watakuwa wanacheza na wazazi wakiendelea kumtukuza Mungu pamoja nasi. Lakini tukio lenyewe rasmi linatarajia kufanyika tarehe 28 siku ile ya Jumapili pale AICC ukumbi wa Nyasa Hall. Napenda tu kukupa taarifa ya kwamba ukumbi ule ni mdogo, kwa hiyo wahi kuanzia sasa kununua tiketi yako. Tuna tiketi za VVIP ambazo zinakwenda kwa bei ya shilingi 20,000 na ni chache, lakini pia tuna tiketi za shilingi 15,000 zenyewe ni VIP. Wahi sasa pamoja na ndugu jamaa na rafiki yako kwa ajili ya
Katika umoja huo wa makanisa wamehudhuria watu mbalimbali wakiwemo maaskofu, mapadri, matekista, wachungaji, masista na waumini kutoka makanisa tofauti tofauti. Niliyekuletea haya yote ni mimi Isaac Kasonje. Usisahau kusubscribe channel yetu Nicemedia Work TZ na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata video zetu.
Thank you for watching Nice Media.